Siku hizi tunaona kwenye kuna video fulani vinatumwa tumwa kwenye WhatsApp, sijui social media huko tunaona, sijui ma Instagram, ma Snapchat, whatever, ya watu mbalimbali ambao ni wezi, wadokozi, sijui I might add. Lakini sasa kadri siku zinavyozidi kuendelea ni ubunifu wa udokozi unazidi kuongezeka. Yaani watu wanakuwa wabunifu kwenye kuiba vitu, especially madukani au sehemu mbalimbali. Yani mpaka yani mtu hadi ukiangalia ile video unasema honestly, seriously, huyu mtu unajua kuna video moja niliona recently ambayo ilikuwa inamuonyesha Masai mmoja, sijui ni Masai yule, my apologies kama sio Masai, but it looked Masai to me. Alikuwa ameiba sijui ni mbuzi yule, amemchinja, ameweka nyama hivi, afu amevaa nguo nyingine. Kwa hiyo ni huyu mtu amewezaje hivi vitu? Wengine wanaenda kwenye maduka wanaiba nguo, wanaficha huku, mwingine anaficha kwenye maziwa, mwingine anaficha huku kwenye mahips, mwingine anaficha sehemu mbalimbali. Unajua, kwa mfano kama mwanamke akificha sehemu hizo, inakuwa sio rahisi wewe kusema mchana kusearch, njoo kusearch, inakuwa kama udhalilishaji fulani. Kwa hiyo kuna watu wanachukulia advantage ya hiyo, wanaenda, wengine wamevaa kabisa baibui vizuri, amevaa hijab yake vizuri, anaenda lakini anaiba, anajaza kule ile nguo yake alivyovaa. Sasa tunauliza jamani, tunawezaje kukabiliana na ubunifu wa hawa wadokozi, wezi, vibaka ambao yani kadri siku zinavyozidi kwenda ubunifu wao ndio unavyozidi kuongezeka?
Hiyo ni changamoto Boke, na mara nyingi madukani humu Makariakoo watu wanalizwa sana katika hili. Otherwise wale ambao wenye uwezo wa kuweka kamera katika maduka yao ndio kwa namna moja ama nyingine huwa wanasalimika, kwa sababu wale wezi wanavyokuwa wanafanya yale matukio wanakuwa wanawaona, kwa hiyo inakuwa rahisi sana kuwakamata.
Wanaweza kukamata wezi.
Lakini wale wenzangu na mimi ambao dukani kwake kamera uwezo wa kuweka hana, wanalizwa sana. Watu wanaibiwa madira, watu wanaibiwa perfume, wanaibiwa hereni hizi, wanaibiwa vitu vile, hususan wanawake ndio ambao wanaongoza katika swala zima la wizi madukani humu.
Yeah.
Urembo urembo huu sana wanakuwa wanaiba, wanajaza kwenye mikoba yao, wengine wanaficha kwenye jaala zao, umenielewa eh? Mwingine anaficha kama ulivyosema. Sasa kwa kweli inabidi tu ni kumuomba Mwenyezi Mungu, otherwise yani wajitahidi na wao kwa namna moja ama nyingine.
Kwa kweli.
Huwezi kuweka kamera tatu nne katika duka lako, basi at least hata moja au mbili, inapo moja iwe inaangalia huku na nyingine inapiga huku naangalia huku, utakuta nyingine wengine kwenye kila kona kuna kamera, na ukiingia tu kule kuna mzinga flat pale, ukiingia unajiona kabisa, unatahadharishwa, unajiona pale kwa sababu hapa nikiiba nitaonekana.
Yes.
Kwa hiyo unakuwa tayari yule mwizi naye anakuwa na hofu, anaogopa.
Haingii. Sasa kwa wale ambao hawana, kwa mfano mimi I know technology ime-evolve na kunakuwa na imekuwa kubwa, kwa hiyo watu wanaweza wakatumia different types of technologies, lakini kuna ambao hawana sasa uwezo huo, biashara zao ni bado ndogo, unajua hana uwezo kuweka.
Ushanielewa eh?
Mimi nakumbuka Marekani ulikuwa ukiingia kwenye duka kama umetoka hujalipia, kuna alarm inaita like ten, ten, ukipita tu pale pa kutokea ta ta.
Ndio wao sasa wanaumia.
Kwa hiyo yani unajulikana kwamba there's something wrong with you. Kwa hiyo lazima utakuwa detained afu uangaliwe kwa nini alarm inaita. Mara nyingi watu wanakuwa wame shoplift, inaitwa kushoplift, umedokoa vile. Sasa sisi nadhani hatujafika labda kwenye masupermarket, sijui, sijawahi, maana mimi sijawahi kwenda kuchukua kitu bila kulipa, but hiyo inakuwa rahisi zaidi kwamba kwa mtu hata kama kamera imekupita, kwa sababu huwezi kuwa muda wote wateja ukiwepo wewe uko kwenye kamera, umeelewa?
Hata sijaona hata mimi.
Kuna mambo mengi ya kufanya unless umwajiri mtu specifically awepo kwenye kamera. Lakini kama hata huyo mtu akifumba hivi jicho, mtu kashaiba, unajua kitendo cha kuona nini ta ta ta. Kwa mtu kafumba hivi jicho kidogo kafanya hivi. Siku hizi watu tuna masimu, kila mtu yuko kwenye simu muda wote, imempita, unafanya nini? Lakini kama hiyo alamu ya kupita, ukipita pale getini mlangoni kwa kutoka inaita, inakuwa inasaidia kwa sababu mnaweza mkamdetain huyo mtu.
Lakini mtu mwizi ujue, mtu mwizi Boke, mtu akishaingia dukani pale anaanza kujichelewesha kama vile anauliza hichi anaacha.
Tukiachana
Kwa mtu ambaye yuko specific kwa ajili ya kuangalia kamera, lazima ataanza kupata mashaka na yule mtu, kwa maana utamuona yuko anajiongelesha ongelesha, hataangalia hiki atakiacha. Sio mnunuzi huyo, atakuja atajifanya taangalia hivi, mnamwangalia tu alivyo alivyo, kama vile ana wasiwasi wasiwasi, unaanza kumstukia pale pale mtu wa kamera.
Yeah. Sarah, wewe umeshakutana?
Mimi kwa kweli, kusema ukweli, nachukia wezi na walini affect big time katika maisha yangu. Nakumbuka kuna kipindi nilikuwa na rafiki yangu, siwezi kummention kwa sababu ni kitu ambacho kilinipa hadi nikaharibika kisaikolojia. Aliniambia, "Sala, kuna issue ya video queen."
Umeona? Kwa hiyo nitakuconnect na huyu mtu, utaenda kuonana naye, utafanya kazi. Mimi nikambeba rafiki yangu, nikamwambia tuende tukaonane na yule mtu. Yaani guys, niliongea na yule mtu vizuri, kila kitu arrangement. Nikafika kwenye gari. Kufika kwenye gari ile twende tukajue ofisi zao ziko wapi, wakaloki milango. Kunilokia milango guys, niliinamishwa chini, nazungushwa, sijui nazungushwa wapi, wakaanza kunitishia. Oh, sisi tumetumwa kwa ajili ya kafara, tunachukua sehemu parts za wadada, tumetumwa kwa ajili ya kutoa.
We Jesus.
That guy, I don't want to remember any, my heartbeat it was the day. Alafu nimeinamishwa sielewi. Nimwambia lete simu yako, lete kila kitu chako. Rafiki yangu, I feel sorry for her. Kwa what I did, wote tumeinamishwa, sijui gari inaendeshwa, sijui inaenda wapi.
Wote wawili mlikuwa mmeina.
Yule mtu anapiga simu, wale wasichana tumewapata. Umeelewa? Kwa ajili ya kafara. Jamani, nilikuwa nasema Mungu naomba nipokee, najua na dhambi nyingi nimekukosea, naomba nipokee. Lakini baadaye nilikuja kunotice ni wezi, wakaanza kutuambia tupeni password zenu za bank, leteni simu zenu, ela password zenu ya Tigo Pesa. Sasa nikauliza, huyu mtu anataka kafara, alafu vitu vyangu hivi
Password tena vipi?
Vya nini?
password stuff anataka vya nini?
Eh.
Kwa hiyo baadaye walipofanya hivyo wakapretend, oh, tumewaonea huruma, leteni vitu vyenu ili mpoteze ushahidi, msije kutushtaki kwa sababu bado wadogo, tumewaonea huruma. Guys, nienda kutupa dangulo la machangudo ya Kinondoni pale. Nashuka defender inakuja. Na mimi nionekane miongoni wale machangudo, nilikimbia sijui naenda wapi, nikaja kusaidiwa na Masai. Kwa hiyo mimi jamani, nikisikia wezi, I have bad experience kuhusu wezi. Kwa hiyo na hiyo ilikuwa ni style ambayo alitumia, ambayo baadaye ikaja kuspread, wasichana wengi waliaffectiwa sana na hichi kitu, kama I think mliwahi kusikia.
Kwa hiyo huyo rafiki yako ambaye alikwambia uende ukakutane na huyu mtu.
Baadaye alikuja kusema mimi siwajui na mimi mwenyewe niliconnectiwa na mtu ambaye simjui. Tulipelekana mpaka polisi. Na ile siku nakumbuka nilikuwa nimetoka kutumia hela dadangu wa ada ya shule dola mia, sidanganyi, 600 au 500.
Esh.
Yani unajua ule uoga mpaka nikamwambia na hela kwenye pochi. Siji kuzao, nilikuwa nikilala naona lile libaba linanijia hivi. Wezi. Ilikuwa ni
Yeah, it's affecting.
Pole sana.
technique ambayo alikuwa anaitumia kwenye uwizi.
I see.
Yes, au alijua kwamba una hela.
No, ni yani ndio baadaye ikaja kuwa kwa sababu ikatokea yani wakawa kama wakikuona msichana hivi mdogo mzuri wanakuangalia kama una nini, wanakupa mkono, wengine mpaka kabisa wakawa wanapelekwa wanatelekezwa, yani tu wanakutishia ile tu uogope ili wakuibie. Kwa hiyo ikawa imeaffect a lot of girls.
It is big.
Najma.
Mpaka nasisimka aisee, kwa sababu hata mimi nakumbuka, yani I went through wizi na haikuwa wizi kama wa kwako, lakini wezi kwanza wanapoteza uaminifu hata kumwamini mtu ambaye sio mwizi.
Pole sana.
Wale watu wanaweza wakaja, jamani, yani wanaomba tu msaada, samahani, naomba unielekeze sehemu fulani. Sasa hawa I'm talking about matapeli. Mimi niliibiwa pochi, laptop, simu zangu mbili, pesa ambayo nilikuwa naenda kulipa ada chuo, everything, receipt, makorokoro yani walinipekwa, yani sijui hata nilikutana nao posta.
Ili walikufanyaje? Ulikutana nao wapi?
Alafu kipindi hicho yani unajua niko mstaarabu, siku nilikuwa nimefunga.
Sasa hivi sio mstaarabu?
Sasa hiyo mstari tena.
Hapana, sicheki na watu.
Ah.
Yaani wewe niulize tu, nakwambia nenda kule ukaanguke kwenye maji. Maana walikuja pale kwa njia nzuri. Samahani dada, alikuja kwanza mwanaume. Samahani dada, nataka niulize kituo cha watoto yatima, sijui Mama Samia Suluhu kifungua huku mbele. Nikamwambia ise kaka mimi sipajui. Akanitajia Ocean Road sijui nini. Nikasema kama Ocean Road napajua. Unyooka moja kwa moja, unaweza ukanielekeza? Akapita na dada mwingine. Dada samahani, unaweza ukanielekeza mimi naenda feri. Labda muulize dada au tuende tumpeleke. Yaani sijui ilikuwaje kwaje, wanasemaga sijui watu wanakuchukua akili, sijui ilikuwaje mpaka nikajikuta mimi nikaenda nao moja kwa moja.
Ukianza kuwajibu jibu tu.
Nilienda kule, nilianza kudanganywa maneno. Hamwezi amini. I don't know what happened to me that day. Watu wanasemaga nilikuwa mjinga, but I don't know. Nilichukuliwa mpaka nyumbani Mbezi. Nikakomba vyote vitu vya mamangu vyote, cheni, hereni, everything. Nikaenda nikawapa. Baadaye nimeshawapa na laptop na everything vimeibiwa, ndo akili yangu ikarudi sasa.
Da.
Nimeibiwa jamani. Magomeni nimeachwa. From Posta to Mbezi to Magomeni. Nimeachwa kaka.
Na wanafanya sana.
Nimeibiwa, nililia.
Da.
Na uliingiaga kweli wizi huo kuna kipindi.
Maoni yako kupitia facebook.com/eatv.tv na pia kupitia Instagram unaweza kutumia. Tunawezaje kukabiliana na ubunifu wa wezi sasa hivi, kwa sababu wezi wamekuwa bunifu sana sana sana, wanatumia njia mbalimbali mpya ambazo yani tunakuwa tuzifahamu. Ukishazijua, oh, afu kuna watu waga wanaambizanaga labda kwenye hizi WhatsApp messages. Kwa hiyo be aware, sijui sasa hivi wezi wanaiba hivi, wanaiba hivi, wanaiba hivi. Wakishajua hivyo wanatumia njia nyingine mpya. Kuna wezi ambao wanakutapeli kwenye simu, kuna wezi ambao wanakutana nao nani barabarani, kuna wezi ambao wanaingia dukani, kuna wezi yani Wako wa aina nyingi na wanatumia ubunifu kila leo, kila kukicha, yani una ubunifu mpya wa wezi. Kila kukicha wezi wana ubunifu huu, wana ubunifu huu. Tunakabiliana vipi jamani? Kwa sababu naona kama wasimu kidogo umepungua kidogo baada ya jeshi la polisi kuingilia kati pia. Kwa hiyo inakuwa umepungua kidogo, lakini bado huku mtaani wezi bado wapo na wanaendelea kuwa wabunifu kadri siku zinavyozidi.
Sana.
Yani ni profession yao, kwa hiyo na wao wanakuwa as creative kila siku, yani as creative as possible kila siku. Maoni yako Facebook, maoni yako Instagram. Tunaenda mapumziko, tukirudi sehemu ya pili ya Soga. Hii ni DADAZ ya EATV.